Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo napenda kuwaleteni somo kwa ajili ya kuweza kufungua uchawi katika mwili, uchawi uliofungwa katika mwili. Kama utakuwa una changamoto yoyote ile ambayo inayohusiana na maswala ya kifungo cha kichawi katika mwili, mfano labda una maradhi ya kichawi yaliyofungamana kwa muda mrefu katika mwili wako, una matatizo ya kichawi ambayo yanakuandama katika mwili wako, uchawi huo unapelekea kuweza kukuharibia mfumo mzima wa maisha yako. Kwa hiyo hii itakuwa ni njia nzuri sana kwa ajili ya wewe kuweza kujifungua tatizo la kichawi kwa kutumia dawa hii. Dawa hii nadhani ni maarufu na inafahamika sana hii dawa hii ambayo kama inavyoonekana katika hii picha. Hii dawa ni maarufu kwa jina la kivumbasi na baadhi ya makabila mengine wanaita malumbasi, ila kwa wenzetu wa Kongo hii dawa wanaita kalola. Hii dawa inaitwa kalola. Ni dawa nzuri sana kwa ajili ya kuua uchawi. Sawa. Kwa kama utakuwa na changamoto, basi chukua darasa hili na fuatiza vile ambavyo mimi nitakavyokuelekeza ili upate kujifungua juu ya matatizo ya kichawi yanayokusumbua. Kwanza kabisa utafute mti huu mahala popote ulipo, alafu kisha uweze kuuchuma au kuuchomoa katika ardhi, bi maana unauchomoa na mizizi yake hivi tu, sababu sio mgumu. Unauchomoa na mizizi yake kama ilivyo hivi. Kisha uchomoa huu mti huu, basi unachokifanya unauchukua, alafu kisha unauchoma moto. Na namna ya kuweza kuchoma moto, utachukua chungu, sufuria au kitu kigumu, alafu kisha utaweka katika hilo sufuria au chungu, alafu hicho chungu utakiweka juu ya jiko lenye moto, alafu kisha utaunguza huo mti na utapata majivu yaliyokuwa meusi. Hayo majivu kwa lugha nyepesi tunaita usembe. Kwa utapata usembe wa rangi nyeusi au usembe mweusi. Ukishaupata huo usembe, utatafuta na dawa moja ambayo inayoitwa kiapo. Dawa moja inayoitwa kiapo, kwa lugha za pwani wanasema mwavi. Kwa ukishapata hiyo dawa ambayo inaitwa kiapo au mwavi, utachanganya pamoja na hilo jivu lako ulilounguza kutokana na hii dawa ya kivumbasi. Utachanganya kwa pamoja na hicho kiapo pamoja na hii dawa. Hicho kiapo chenyewe ni cha unga, chenyewe hautokiunguza, kitakuwa hivyo hivyo. Ukishachanganya pamoja, unachukua mafuta ya habatu soda, alafu unachukua na mafuta ya mzaituni, alafu kisha unachanganya kwa pamoja hizi dawa mbili, unachanganya ndani ya mafuta ya habatu soda na mafuta ya mzaituni. Kisha baada ya kuwa umeshachanganya kwa uzuri mafuta yako, hayo mafuta utahakikisha kama utakuwa ni msomaji mzuri, basi hayo mafuta unasomea Ayatu Kursi 7, unasomea Surati Nasi 7, unasomea Surati Al-Falaq 7 na unasomea Surati Al-Ikhlasi 7, alafu na Surati Al-Fatiha 7. Baada ya hapo, hayo mafuta yafanye kuwa unayapaka asubuhi na jioni kwa ajili ya kuweza kuondosha matatizo hayo. Na kama utakuwa sio msomaji, basi utatumia mafuta hayo kwa staili hiyo hiyo bila kuyasomea. Ila ukiyasomea yanakuwa yana uzuri zaidi, kwa sababu kuna nguvu utakuwa umeapa, yani utakuwa umeongezea nguvu, na ni vizuri kuyasomea. Na kama hutokuwa unafahamu kusoma, basi mtafute mtu mpe hayo mafuta akusomee. Kama ni ustadhi, maalim, sheikh, basi mpe hayo mafuta akusomee. Kisha baada ya hapo mafuta utakuwa unatumia kuyapaka asubuhi na jioni kwa manuizi ya kuweza kuondoa matatizo ya kichawi yaliyoshikamana na yaliyogandamana katika mwili wako. Hii ni dawa nzuri sana, itakusaidia kwa ajili ya kuweza kuondosha matatizo ya kichawi katika mwili.